Kwa sababu utamaduni ni mwenendo wa maisha ya watu katika maeneo husika. Kwa hiyo kwa maeneo ya kusini tamasha hili limekuwa la muda mrefu na ni kielezo pekee cha kuja kuona kwamba tunahifadhi utamaduni wetu. Lakini chengine, tamasha hili pia limechukua fursa nyingine ya kuona kukuza sekta ya utalii. Kama unaona hapa tuna watalii wengi wamekuja kutembea. Kwa hiyo ni kivutio kimoja ambacho kinaongeza mapato katika nchi yetu, lakini pia kinaongeza mapato kwa wananchi mmoja mmoja na kwa taifa kwa jumla. Kwa hiyo sherehe za Mwaka Kogwa ni sherehe za kimila, lakini sherehe ambazo zinadumisha utamaduni wetu, lakini pia zinatia kiashiria cha kuongeza kipato katika maeneo yetu haya.
Nipongeze sana mkoa wa Kusini, nikupongezeni sana Makunduchi kwa kuendelea kudumisha mila yetu hii na historia yetu. Kwa kweli ni jambo moja kubwa na zuri sana ambalo linaendelea kuitambulisha Zanzibar yetu duniani kwamba sisi tunaendelea kudumisha tamaduni zetu. Mwenyekiti, hongera sana na chief, hongereni sana kwa kuendelea kudumisha mila zetu, lakini mkoa wa Kusini na vizazi vyake tuseme hongereni sana. Ni jambo ambalo tunapaswa kuendelea kuliendeleza siku zote.
Na mnao wafadhili, msiache kuwafadhili, endeleeni kufadhili shughuli hizi. Shughuli hizi ni muhimu sana. Tumejifunza kitu ambayo tumekuja kuona. Mimi nashangaa, naona maajabu. Mungu abariki sana na kushukuru sana mkuu wa mkoa, Mheshimiwa waziri wetu, Mungu akubariki pia na wewe na wote waliojitokeza. Asanteni sana.
Kwa sababu ni sherehe zetu ambazo za kiutamaduni, tunadumisha mila yetu, tunadumisha utamaduni wetu ambao tumeurithi kwa wazazi wetu. Lakini pia kwa sisi watu wa Makunduchi, huu mwaka kwetu ni tunu ambayo wazee wetu wametuachia. Kwa hiyo tuna kila sababu sisi vijana wa Makunduchi, vijana wa Zanzibar, vijana wa Tanzania kuendelea kudumisha mila zetu, tuendelee kudumisha tamaduni zetu na tujivunie na tuendelee kuzienzi kuliko kuachana na tamaduni zetu na kuvamia tamaduni za watu wengine, za mataifa mengine, huku tukiziacha zetu. Kwa hiyo ni vyema tuendelee kuungana, tushiriki katika shughuli mbalimbali za kiutamaduni, tuendelee kuitangaza sherehe yetu. Basi
Mimi najisikia uzuri tu, watu kuja kwa wingi, kusherehekea kwa wingi.
Ina maana ino mila idumishwe, na sisi tunafurahi sana na tunataka iendelee, isiuke.